Tunakutana hapa tena na majukwaa haya ya wanawake, jukwaa la wanawake mkoa wa Dar es Salaam ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021 mkoani Dodoma, ya kuwataka viongozi wa ngazi zote nchini kuyalea, kuyatunza majukwaa ya wanawake. Sisi hapa kama viongozi tupo katika kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo nyie mlioko hapa ni viongozi, na ni katika dhana hiyo tulianza Dar es Salaam kuwa mstari wa mbele kuyauisha majukwaa haya ambayo yalipoa, kuyafufua vizuri, na Dar es Salaam tuko mbele zaidi. Kuhusu jukwaa la wanawake kuwawezesha kiuchumi katika mkoa wa Dar es Salaam, mimi kama mkuu wa mkoa nataka uongozi kuanzia mkoa, wilaya na ngazi zote, pamoja na mafunzo watakayopata, nataka kuona mabadiliko chanya kwa wanawake, tuyaone chanya. Yaani wanawake wa Dar es Salaam wayaone, wafeel kwamba tuna jukwaa na maisha yetu yamebadilika kutokana na jitihada zinazofanywa na uongozi wetu. La pili, dhana ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, tukabadili maisha yao, lakini tusiwanyime fursa zilizopo katika halmashauri zetu. Haitakuwa na maana kuna fursa katika halmashauri zetu, kuna vikundi vya kina mama wanafanya vizuri, vinaratibiwa na jukwaa la kina mama, alafu fursa hizo hazipati. Kwa hiyo fursa wazipate. Hawa akina mama tuwapunguzie mambo, wafanye mambo machache kwa ufanisi. Nilitolea mfano, mtu anakuambia matikiti yanalipa, unataka kufanya. Sabuni zinalipa, unataka kufanya. Yaani vitunguu Singida vinatoka, unaenda. Jamani, korosho huko, unakwenda. Morogoro kuna mchele kule Mvomero, unaenda. Kwa jaribu na hiki. Mabatiki yanalipa, ndio. Sabuni za vyooni hizi zinalipa kuliko hizi zingine, unataka kufanya. Vikoba upo. Huko mkienda watu wetu kule wanawake waokoeni. Kuna waelimishaji wengi wanapita. Kwa utakuta mtu ambaye ulianza naye kwenye asali amebadilika, yuko kwenye sabuni ghafla. Manake mtoa mada ya sabuni kashampitia. Wewe uliyempa elimu ya asali kaacha. Hayatokei huko. Kwa hiyo huo ndo uongozi ninaoongelea mimi. Sasa nyie ni viongozi, mfikishe hili wale akina mama kule tuwasaidie kwamba umri wetu Kadri umri unavyoenda unapunguza mambo. Ndo uongozi. Nyie mnaenda kuwaongoza watu, waambieni hili nalowaambia, ufanye mambo machache kwa ufanisi. Lakini katika hili pia ni nyinyi viongozi, na mafunzo haya mngewahusisha na watu zile mamlaka za udhibiti. Akina mama kule lazima tuwatie moyo. Zile mamlaka za udhibiti ziwasaidie wale akina mama, sio kuwakatisha tamaa. Na wao mngewahusisha katika haya mafunzo. Ningefurahi mafunzo watu wa SIDO wasaidie kina mama. Mtu naenda anakuambia mimi sabuni zangu zimefikia hapa hivi na hivi. Unaambia we nawe nani alikwambia hiki kitu kinatengenezwa hivi? Maneno haya yanamvunja moyo. Unachotakiwa kumwambia, umejitahidi hapo ulipofikia, bado kasoro kidogo tu, ukiweza hii mambo yako yatakuwa mazuri. Bali hata kama unajua kakosea, tia moyo. Mimi naamini kwa maeneo niliyopita mbalimbali, wanawake wetu wana vipaji sana sana. Kwa wanawake wetu wanaweza kabisa, wabunifu sana. Wasaidieni sana wapate kuyaingia masoko. Kwa bidhaa nilizoziona Sabasaba za wanawake na nilipoenda sijui Temeke na maeneo mengine, wana uwezo kabisa wa kushindana na bidhaa zozote za nje ya nchi kabisa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba haya mtakayopata hapa na haya ambayo nimewapa mimi, naamini wanawake wetu wa mkoa wa Dar es Salaam watapata mabadiliko chanya, na mabadiliko chanya yaende katika swala kubadili maisha yao. Tumesaidia nia nzuri ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia wanawake hawa ni wengi na ni jeshi kubwa, litabadili maisha moja moja, lakini pia na uchumi wa Tanzania.